La kuendelea kudumisha umoja, upendo na mshikamano baina yetu Waislamu na wananchi kwa ujumla. Hapa tuko wachache na wengine wako kwenye maeneo mengine, lakini suala la upendo katika Uislamu na katika dini nyingine ni jambo ambalo limehimizwa kwa taratibu mbalimbali. Waislamu tumehimizwa kupitia kitabu chetu kitukufu cha Qur'an, lakini na hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wengine wao watakuwa wameandikwa kwa maandiko yao wanaoyafahamu wao kwa mujibu wa taratibu nyingine. Kwa sababu ya umoja huu ambao umetajwa katika Uislamu, na mimi naamini katika maandiko mengine yametajwa, basi niwaombe tuendelee kuishi kwa umoja, upendo, mshikamano na mashirikiano. Tukiendelea kudumisha umoja, mshikamano na upendo, tutaendelea kuishi maisha kwa raha kabisa. Mwenye tatizo ataweza kusaidiwa na asiyekuwa na tatizo. Tuendelee kuiombea, na nchi inaendelea kuombewa kwa sababu kwenye nchi kuna mambo mengi. Juzi tu, haijafika muda mrefu, juzi wiki iliyopita tu, nadhani sote tuliona wenzetu wa mamlaka ya hali ya hewa wametangaza kutakuwa na upepo na ukapewa jina. Kila mmoja akawa na hofu. Na inawezekana kwetu sisi haukuathiri sana, lakini kwa wenzetu athari kubwa sana. Sasa dua ni kitu kikubwa, na nchi inaombewa kwa kawaida, na waombaji ni sisi. Viongozi wanaombewa, lazima tumuombee rais wetu wa Zanzibar, tumuombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, tuwaombee viongozi na tujiombee sote inshallah. Tuiombee nchi yetu, Mwenyezi Mungu ailinde na mabalaa.
Watukufu wa Kiislamu, Allah akatupa neema ya ulimi na ndo topiki yetu tukozungumzia leo katika khutba. Ulimi huu umepewa kwa ajili ya kuzungumza mambo ya kheri, mambo yalokuwa mazuri. Ulimi umepewa kwa ajili ya kuutumia katika mambo yalokuwa mema. Sio ulimi huu ukawa unautumia kwa ajili ya kufitinisha watu au kwa ajili ya kuchukua habari bila ya ushahidi ukapeleka katika sehemu nyingine.